End of Love ni tafsiria nzuri kutoka Power Group. Power Group chini ya udhamini wa BM Production. Ingia YouTube, search BM Production, utajionea kazi za Power Group. Power Group ikishirikishwa na vijana kutoka Power Group ikiwemo Stafa Mfariji, Dorcas Katarine, Sango Mamilo, Maneno Kashindi, Belarme Nestori.
Nimeshindwa mimi eh? Majirani mtaani wananicheka mimi, nimekuwa mbwa. Na mimi nimekuwa mbwa mimi eh? Nenda kwa wazazi wako, babako, mamako wapo kule. Wametulia, wanakaa tu wana relax, afu mimi nawasaidia kimzigo cha mtu. Nakulisha, nakuzisha, kila kitu nakupatia. Maskini Mungu, hata majirani wananicheka. Majirani nikienda huko, kila mtu ana mtoto wake. Kila mtu anakaa anatulia na mtoto wake ana relax. Na wewe uondoke. Nenda kwenu, babako yupo, mamako yupo. Wewe hata mbuzi maskini wa Mungu anakuzidi wewe. Nimekuwa ni miaka ya kutosha sasa, nitakuwa nani? Mama ananichelewesha, anasema nenda kwenu. Mbuzi, nasema hivi, naomba uondoke. Nenda, babako yupo, mamako yupo, atakugharamia huko. Sio bakangu nakaa tu na nijazia tu choo yangu bure hapa. Na mimi na baba na wazazi, nitaki kunila familia maskini wangu natamani hapa kwa vitoto vinakuja vinanivurugia manguo huko ndani na mimi nakuwa nafoka kama wazazi wengine. Sina mpango wa kuendelea kuishi na mwanamke ambaye hazai mimi. Fyofyote ni nyoko hapo. Naomba uondoke. Unajipaka vijimawanja, utafikiri mwanamke alivyokuwa na sura nzuri, labda ya kizazi kitakuwa hivyo hivyo. Kama ulichoma choma vijitu humo ndani utajiju, maskini wa Mungu wewe.
Vipi? Unaenda wapi?
Kaka amenifukuza. Utatanipiga usirudishe huko. Nenda nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Kaka amenifukuza.
Unaenda kwenu kisa nini kwanza? Unaweza kuniambia kisa nini? Tuondoke. Twende kwa kaka.
Atanipiga ukinirudisha.
Nimekwambiaje? Yule ni ndugu yangu mimi. Sisi twende nyumbani turudi kwa mume wako. Umenielewa? Twende. Twende bana. Kaka. Wa kaka. Kaka. Wa kaka. Njoo. Hivi wewe kaka, kabisa akili yako kabisa una akili wewe? Una akili? Kwa hiyo mke wako na unataka aende wapi kwani? Hivi kabisa una akili wewe? Una akili kabisa ndugu yangu wewe? Kwa nini, sababu gani unaweza kuniambia wewe kumfukuza mke wako? Unaweza kuniambia sababu? Eh? Una akili? Niambie.
Najua dada nakuangalia sio labda nafurahi eh. Najiuliza sijui na wewe sijui nikufanyefanyeje, sijui nikupige. Dada naomba ujiheshimu.
Kwa hiyo
Wewe najiuliza ni jinsi gani naweza nikakukunja kunja hata na wewe nikufukuze kama wewe nimekwambiaje? Nauliza nimekwambiaje?
wewe sikiliza.
Dada nitakugusa. Nauliza nimekwambiaje? Dada naomba muondoke. Dada nasema naomba muondoke.
Nimekwambia
Dada nitakuharibu. Dada nasema nitakuharibu, sawa? Siwezi kuendelea kukaa na kitu ambacho ndani kimzigo. Hata watoto marafiki zangu mtaani kwa watoto. Marafiki zangu nikienda kila kona kila mtu ana mtoto. Dada naomba muondoke. Dada nasema hivi, naomba uondoke naye. Wewe utaniona mtu mbaya sana. Nakwambia utaniona mtu mbaya sana. Nimeshakushauri hutaki kunielewa.
hivi, sikiliza kaka.
Yupo. Dada nakuheshimu sana. Dada nasema nakuheshimu sana. Naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu.
Sikwambie, hivi ndugu yangu wewe, kwa hiyo wewe, kwa hiyo wewe,
Dada nitakugusa. Nasema achana na mimi, mimi sio ndugu yako. Naomba kazae naye huyo. Sijui ni serikali kwenye tumbo yake huyo. Dada anasema naomba uondoke naye. Naomba uondoke naye mwenyewe. Mimi sitaki kuendelea kukaa na mwanamke kama huyo.
ya huyu mke wako
Na mremba, angalia angalia, kizura na kiremba na gharamia kila kitu na kila kizaini huko ndani. Nasema nachoka naye aondoke.
kwa nini kaka
Aondoke.
kwanza?
Fyato fyato. Dada Naomba ujiheshimu sana, sawa? Naomba ujiheshimu sana. Kama ni kuishi naye, ishi naye mwenyewe. Sio endelea kuishi na mwanamke ambaye mimi nakuwa natembezea mizigo mimi. Dada nakuheshimu.
Nisikilize kabisa. Ela huyu ni mke wako leo.
Dada yangu nakuheshimu sana, sawa? Dada nina hasira, dada nitakuharibia siku dada yangu. Sijui kizazi kaharibu, sijui amefanyaje, sijui ana vidudu huko ndani, utajiona familia yako huko. Mungu kabisa wewe.
Hivi wewe kwa nini ndugu yangu?
Nimesema hivi, dada nimesema hivi, dada nasema nitakugusa.
Kwa nini wewe mwanadamu gani kabisa?
Achana na mimi, achana na mimi.
Kwa nini kabisa wewe? Unasemaje?
Wewe mbwa.
Hivi kabisa una akili ndugu yangu wewe? Una akili kabisa wewe? Haya.
Okay kaka, hivi sasa ni miaka 5 hivi toka mtoto alikuwa na toka ulipana ujauzito. Hivi unafikiria aje kakaangu? Tusipoteze damu yetu, ile ni damu yetu kaka, unafikiria aje? Hmm? Niambie kwanza.
Hivi dada, unachokiongea unaona kipo sahihi? Dada, nadhani ni miaka 5 toka nimeondoka kuelekea Sauza. Na wewe ukinishauri kwamba nirudiane na Grace sababu Grace ana mtoto. Hivi Grace atanielewa kweli dadangu?
Atakuelewa kakaangu kwa sababu gani? Kwanza Grace ana mtoto, ni damu yako. Hivi sasa ni miaka 5 hivi.
Sasa hivi miaka 5 toka nilivyokuwa na mahusiano na Grace mpaka nikatoka nikakimbia. Hivi unadhani Grace atanielewa?
Atakuelewa kaka.
Naona itakuwa ngumu.
Aka haitakuwa ngumu, wewe nenda tu, atakuelewa.
Dada, mimi sitamani kuwa na Grace. Kama ni mtoto siku moja atanitafuta tu.
Hapana, ile ni damu yetu kakaangu, wewe nenda tu, ule ni mtoto wetu.
Oya brother, vipi?
Kitu gani ambacho kimekuletea mpaka unisimamishe njiani?
Ni kitu kidogo tu sana.
Maana gani hasa?
Kwa hiyo usinidengulie, maana mimi ni mtu mkubwa kuliko.
Eti usinidengulie. Mimi sijakuelewa brother.
Najua utanielewa, maana akili yako ni ndogo sana kuliko kunielewa. Ningekushauri tumia akili kubwa ili uweze kunielewa.
Unamaanisha nini?
Usichonge chonge kama kapuku na wewe wala usiwe kama kasuku, maana najua nyumbani kwako hata buku inakushinda. Sasa mimi nikwambie, uhodari wako wewe usitaki kutumia kwa njia isiyo sahihi. Tumia uhodari wako kwa njia iliyo sahihi.
Ha, eti uhodari wako. Sikiza nikwambie. Dunia haiwezi kasimama bila mzigo. Nikikutazama na kuona kama boya fulani hivi amazing sana yani. Yaani sikuelewi mpaka sasa.
Listen me Christ, my brother, my young brother.
Hebu cheki alivyosheviwa.
I know you are my young brother. Na kama wewe ni mdogo wangu mimi, siwezi nikagombana na wewe.
I'm not your young brother. Usije ukanidharau njiani.
Okay.
Hivi kitu gani ambacho kimetuma zaidi sana mpaka unisimamishe njiani?
Usijiingize katika matatizo yasiyokuhusu wewe. Kitu kimoja tu nikwambie kuwa hapa kijijini nina uwezo wa kuita vijana wa hapa kijijini kwetu na wakakupiga wewe fimbo na usiongee chochote.
Ha, eti wakanipiga. Naona mwaka huu kama utaveshwa dera kwa sababu wewe nakuona kama mwanamke boya fulani hivi.
Maana hata kanga ikibidi wewe inakufaa. Hiyo nikwambie dogo, huo ni mtoto mdogo sana sana kwangu. Maana mimi ninachokifanya hakipo kwenye level yako wewe. Utakuja kujikuta siku moja unakuja kuumia na nikachukulia sifa isiyokuwa nzuri hapa kijijini.
Nimeona utavalishwa dera.
Ikiwezekana hata na wewe kanga utapewa. Sitaki wewe kuniingilia kwa mambo yasiyokuhusu. Unakaa unaongea hivi mdomo bra bra kama bata uliodanga.
Yule mwanamke unayetembea naye hakufai na hakuhusu, na usihusiane naye kwa kitu hata kimoja. Kumbe yule ni mwanamke wangu mimi.
Kumbe hicho tu huwezi kufurukuta.
Lakini ningekwambia panua akili yako ili uhodari wako uweze kutumia katika njia iliyo sahihi. Ona midomo. Imekuwa sawa kike.
Hebu nenda zako.
Mtoto mmoja
Siku nyingine usijaribu kunisimamisha njiani wewe.
Sikiza nikwambie wewe. Mimi ni mtu mkubwa sana kwako wewe.
Sikiza nikwambie.
Alafu sitaki kunisumbua siku nyingine wewe. Wewe mkubwa wewe.
Najua siku kama hiyo kwanza ni siku ambayo nimekuwa nikiimisi sana kuja kuipata, kwa sababu mke wangu bana, tabia za mke wangu ni tabia ambazo mimi kama mimi nilikuwa nimeshazishindwa, nishindwa kabisa kubaliana nazo. Haiwezekani mwanaume kama mimi na uwezo na kila kitu na gharamia kila gharama ile nimefanya kwa ajili yake, lakini mwanamke anakuwa anashindwa kunizalia. Ni kitu ambacho mimi kama mimi kabisa kilinishinda. Maana haiwezekani familia inanipa sapoti, wananisapoti kwa kila jambo, alafu mwanamke ambaye naishi naye anakuwa hana manufaa yoyote yale kwangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Ila kitu kimoja ambacho mimi nitakiomba kwako, najua ni siku nyingi sana tupo kwenye mahusiano baina yangu mimi na wewe, ila ningeomba uweze kuniahidi kitu Mai. Mimi ni mtu ambaye kwa sasa hivi natamani kuwa na mtu mwingine. Mimi ni mtu ambaye natamani kuwa na mwanamke kwa sasa. Najua sababu kubwa mimi kuachana na mke wangu ni kwa sababu kwanza ni mtu ambaye hazai. Isitoshe pia mke wangu ni mtu ambaye sio mwelewa, ni mtu ambaye hajui ubora wa mwanaume ni upi. Ndio maana niliamua kuja kwako. Kwa bahati nzuri nikampata mwanamke anipendaye kwa dhati. Labda tu niseme kwa upande wangu mimi naona kama vile majukumu yamekuwa mengi sana kwa upande wangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimezoea kuwa na mke, afu kwa sasa hivi naishi sina mke tena. Unajihisi mpweke sana ninavyokuwa naishi, majukumu, vitu kama hivyo, nafikiria mwenyewe unajua. Hivyo basi mimi nilikuwa naona tuchukuane mimi na wewe, kwa muda kwa sasa umeshaenda. Nilikuwa naona tu tuchukuane tuwe pamoja kama mke na mume. Hilo ndio ilikuwa ombi langu kwako siku ya leo.
Poa, nimekusikia. Mimi kwa upande wangu macho ni kwako tu. Maana mimi nakupenda.
Da, I see. Labda niseme asante sana. Nashukuru sana kuweza kusikia hivyo kutoka kwako. Pia wewe ni mwanamke ambaye sitaki kufanya fanya naye mambo ya masiara masiara sijui nini. Wewe ni mwanamke ambaye nataka niunge naye ndoa. Napenda niunge na wewe ndoa kabisa ili udhibitishe kuwa nakupenda kwa dhati.
Kweli?
Ya, naongea nikiwa na maana. Itabidi tufunge ndoa. Na hapo ndo taamini kweli jamaa ananipenda na ana hamu ya kuishi na mimi.
Nitashukuru sana ukifanya hivyo.
Nafikiri ni hayo tu, tutazidi. Bye.
Zungumzia Grace, inatakiwa uzungumzie chini.
Ndio hivyo kaka. Habari ni hizi. Nilikuwa toka zangu matembezi huko nikakutana na marafiki zangu wakaniambia eti Grace kesho anaunga ndoa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo jitahidi kakaangu, kwenda mchukua mtoto, ile ni damu yetu kaka.
Hivi dada, Grace ninayemjua mimi anafunga ndoa kweli?
Ndiyo anafunga ndoa.
Oh my God. Hivi Grace anaamua kunisaliti mimi kabisa?
Mimi nikwambie kakaangu, na kama ni mpenzi wako, kwa nini afunge ndoa na mwanamume mwingine? Unafikiria nini kabisa? Eh?
Grace anafunga ndoa?
Anafunga ndoa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo jitahidi sana twende kule tumchukue mtoto, ndio hivyo. Sina mengi.
Hivi Grace ni wa kunisaliti mimi kabisa, anafunga ndoa?
Anapaswa kusaliti, anapaswa.
Anafunga ndoa na mwanaume mwingine kabisa.
Ndio.
Ni bora kufeli kwa uhalisi kuliko kufeli kwa kuiga. Mimi siogopi chochote. Nina imani kwamba Grace bado ananipenda na atazidi kunipenda, na hiyo ndoa ambayo anaiandaa kama haitopita. Nitamdhibiti tena Grace kwa sababu najua Grace ni wangu na bado ananipenda sana. Kwa hiyo sina shaka na Grace, na mtoto bado atazidi kuwa kwangu.
Kwanza wewe mwenyewe kwanza haumtaki, haumpendi mtoto mwenyewe kwanza haumjali, anapaswa tu kusaliti.
Ni kweli kabisa dadangu, kwa sababu najua Grace nimemfanyia mambo mengi sana. Lakini hata hicho unachokisema sidhani kama atanielewa, kwa sababu mara ya kwanza nimemwambia Grace atoe ujauzito. Grace akatoa ujauzito. Mara ya pili tena Grace akaniambia ana ujauzito, tena nikamlazimisha atoe ujauzito. Akakataa. Sasa hivi nimekuja kutoka safari miaka 5 sasa hivi. Sidhani kama atanielewa kabisa dadangu, lakini naona tu nijitahidi basi. Mimi najua Grace bado ni mpenzi wangu.
Na kama ni mpenzi wako, kwa nini afunge ndoa na mwanaume mwingine?
Grace ana mtoto wetu ambaye ni damu yetu.
Nakusikia kaka.
Hata kaka Michele anatamani kumuona mwanangu. Ndio maana kila mara anakuwa ananinunia. Si unaona anavyonuna.
Subiri nikwambie kakaangu, haitakuwa ngumu kwa sababu gani? Ujitahidi kesho asubuhi tumpate Grace pamoja na mtoto wetu. Tuje tunamleta mtoto wetu, ile ni damu yetu kakaangu, ndio hivyo. Bila hivyo utampoteza mtoto kaka.
Lakini siwezi enda kimbelembele kwa sababu Grace ana hasira na mimi. Nilichomfanyia sidhani. Lakini na imani kwamba atanielewa kwa sababu Grace mimi ndo namjua Grace mimi. Sawa dada?
Okay, sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Odi. Karibu. Vipi wewe? Vipi kaka yuko wapi?
Kaa kwanza.
Hebu niambie sasa enda kakako.
Kaka ameamka saa 12 ile kama sijakosea. Ameamka sijui ameenda kwenye sherehe. Ila sijui kama sherehe gani, lakini yupo pale kwa Mama Esther.
Hivi ndio nikaenda pili nimuone kabisa.
Kwa Mama Esther pale juu pale juu ya ule mti wa mwembe pale.
Yule malizaga mtu mwenye vinywele vingi hivi.
Aha.
Ah, kwa ndio tutamkuta.
Eh.
Ai, wifi. Kuna shida gani? Ah, mimi nitakuwa Ah, wewe unanijua, mimi nitakwambia nikienda hivi nitarudi.
Mbona na
Mradi kwanza nimuone kaka yako.
Ah, haya.
Eh.
Mbona huyu mtu leo amebadilika? Amekuwa furaha kulikoni kabisa.
Najua niseme tu asante sana kwa kuweza kufika, kwa sababu niliona mazingira kama haya ndio mazingira ambayo yanastahili sio wawili kuweza kuzungumza. Ni kwamba kinachosababisha mimi nikuite hapa ni kitu kimoja. Najua tumesha plani, tumeshapanga, tumemaliza kila kitu, na kinachosubiriwa hapa tu ni ndoa baina yangu mimi na wewe. Kwa niliona nikusii na nisisitize sana kwa kweli, kama itawezekana na kama itakuendea vizuri wewe kama wewe kwa upande wako, nilikuwa naomba uweze kujichunga sana. Kikubwa nitakuta ambaye kwa nakupenda sana, tena nakupenda kwa dhati kabisa. Kwa hiyo uweze kunilindia tunda langu vizuri, kusiwepo na mtu mwingine ambaye atakuja kuchezea akili yako, kwa sababu nia na madhumuni yangu ni mimi na wewe tuje kuwa pamoja. Sijui kama unanielewa.
Ndio nakuelewa.
Na kama kuna chochote kile ambacho unaweza kukiongea, basi upo free, upo huru.
Huwa nimekusikia. Sidhani kama naweza nikakuumiza katika maisha yako yote, maana nakupenda.
Da, niseme tu nashukuru. Nashukuru kwa yote. Kikubwa tu kuwa makini. Hicho ndio kitu pekee ambacho niliona tukiongea kwenye mazingira haya kidogo itakuwa ni vizuri.
Sasa
Kilichokuleta?
nina surprise yako. Ningekuomba lakini nikwambie nina maongezi afu ni ya muhimu kwako.
Mambo niambie, lakini na maongezi ni muhimu kwako. Leo ndio umeokoka. Mjinga mkubwa wewe kabisa.
Japokuwa sijaokoka lakini nataka nikwambie. Kama tulikuwa tupatani ndani ya nyumba yetu ilikuwa kwa ajili ya mtoto. Na leo nimeshakuwa na kiumbe chako tumboni mwangu.